Sidhani. Baba Kai, Tasha anaumwa. Mwanangu anaumwa. Sidhani kabisa kama Kai anaweza kwenda hospitalini kumwelezea Tasha changamoto zake. Sidhani.
Sawa. Basi mimi acha nitoke hapa. Nenda nikamtazame kwa rafiki zake wengine huko. Tamuulizia kama nikibahatika kupata lolote takufahamisha.
Ni sawa, lakini kiukweli mimi Baba Kai siwezi kusema kwamba nitakupa msaada wa aina gani. Kulingana na changamoto nilizonazo, uhalisia unauona jinsi ninayoyapitia. Nikupe tu moyo na ushauri kwamba usichoke, pambana. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Endelea kumtafuta, ila popote utakapofikia naomba tufahamishane kwa namna yoyote ile.
Sawa, acha mimi niende. Bullshit.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu katika hadithi yako nzuri sana ya dhambi ya usaliti. Sasa hebu niambie, unahitaji nini kutoka kwangu?
Sasa Tasha, hilo ni swali la kuniuliza kweli? Maana nia na madhumuni ya mimi kuja hapa ni kupata ushauri kutoka kwako, kwa sababu naamini wewe ni mtu bora sana kutoa ushauri wenye manufaa. Ndugu yangu, nimekwama, na hata hapo ungekuwa unaweza kuniona. Hizi sio nguo ambazo nimetoka nazo nyumbani. Wewe unadhani mke wangu Zua ataniamini vipi? Nitarudije kwangu Tasha? Naomba unisaidie bro.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pindi mtu unapoisaliti ndoa yako ni sawasawa na kuchukua kitabu, alafu katikati ya kitabu hiko ukachana karatasi moja, alafu ukakifunika kile kitabu. Kwa hiyo hata mtu mwingine akija akichukua kitabu na akasoma, atagundua tu kwamba kuna kurasa imechanwa katikati. Hii ni dhambi ya usaliti ulifanya Kai, na hii ni karama, itakurudia tu.
Hivi huyu Ndekaye ni nani aliyomwambia kama mimi niko hapa? Na akapataje hizi taarifa zangu?
Unajua mimi baba mwenye nyumba yangu ni mnoko. Kwa hiyo ukiwa wewe na shemeji hapo, mkae humo humo ndani, msitoki, maana namjua ni miyeyusho.
Huyu atakuwa ni Shani. Hakuna mtu mwingine. Kwa sababu hakuna mtu yoyote anayejua kama mimi niko hapa zaidi ya kwake yeye Shani.
Mimi sina msaada katika hili brother, naomba unisamehe.
Tasha, usinifanyie hivyo bro, nakuomba. Najua nimekosea, najua nimetenda dhambi ambayo haisameheki. Ila Tasha, wewe ndio msaada wangu wa pekee kwa sasa hivi. Kwa sababu Hata yale matendo niliyoyafanya ilikuwa sio akili yangu. Ni shetani tu ndo amepelekea mimi kufanya vile. Naomba unielewe Tasha. Kwa hiyo hata wewe bro wako uniamini. Nisaidie bro, nimekwama. Please nakuomba.
Wewe ulivyogombana na mke wako ukakimbilia baa kwenda kunywa pombe, unafikiria nini kinatokea hapo? Umemfuata shetani. Shetani lazima akushauri vitu vibaya. Hivi ingekuwaje kama umegombana na mkeo, ungechukua maamuzi ya kutoka hapo na kwenda katika nyumba ya ibada? Ungeenda kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie matatizo uliyokuwa nayo. Ungemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Hivyo shetani angekufuata kweli? Lakini umeamua kwenda kwenye sehemu za vishawishi, hatimaye umeshawishika na kwenda kufanya mambo yasiyofaa. Sikiliza nikwambie kitu Kai. Hata iweje, mimi siwezi nikakusaidia kwa lolote lile. Mimi nikusaidie leo hii, mke wangu akigundua kwamba mimi nakusaidia kwenye dhambi ya usaliti uliofanya, mke wangu atanichukuliaje mimi? Atachukulia mimi na yote ni tabia zetu hizi. Usaliti mwisho wa siku tunateteana. Kwa mimi kakangu sina la kukusaidia. Unaweza kwenda tu.
Serious bro. Kwa hiyo Tasha, unamaanisha kwa umenikataa. Hauna msaada wote kwangu.
Kwa jambo hili mimi siwezi kuwa pamoja na wewe. Kwa sababu mimi sio msaliti mwenzio. Wewe tafuta njia yoyote ile uweze kuimaliza tatizo wewe na mkeo. Na siku yote ikitokea mlizungumzia hili swala wewe na mke wako, usije ukalitaja jina langu kwamba mimi ushawahi kunishirikisha, kwamba mimi najua wewe ushawahi kumsaliti Zuu. Sihitaji hata kidogo Kai. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachokuomba, nenda kalimalize mwenyewe swala, utajua unalimalizaje. Ukifika huko ukikataa kwamba ukufanya, lakini nafsi yako itakusuta kwamba ulifanya. Sina msaada nawe, naomba unisamehe kaka. Nenda brother.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Yaani Kendi, kila siku ulikuwa unanisema, "Oh, Sania huwezi kuolewa, una gundu, una nini." Sasa kwa taarifa yako, nimepata mwanaume na anataka kunioa.
Mungu wangu. Jamani, kwa hiyo ni mtu gani ambaye anayekubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia?
Yaani wewe sema hivyo hivyo, baki hapo hapo. Lakini kwa kukuthibitishia zaidi, ananipenda kaniambia, na kikubwa anataka kunipa shilingi milioni hizo milioni 4. Lakini mimi nimeikataa kwa sababu sina tamaa. Siwezi kuchukua hela ya mtu.
Hivi wewe Taila. Hivi wewe Sania, kwa maisha gani tunayoishi hapa sisi mazuba kwa unakataa milioni 4? Wewe akili yako inachaji kweli? Ni haya matenga hoja sana humu ndani. Sikia nikwambie Sania, acha utaila, acha uchizi. Naomba sasa hivi mpigie bwana tukaichukue hiyo hela.
Sasa wewe Kendi, mimi nichukue hela ya mtu bila kufanyia kazi yoyote kweli jamani? Mimi ile hela yangu, mimi najua katafutaje hela.
Jamani! Wewe vipi mbona kwa mshamba mshamba? Hivi unajua Sania mimi siamini kama wewe umebadilika. Jamani, Sania sikia nikwambie, mpigie bwana mwambie hivi, baby mimi nilikuwa kama nakutania tu lakini milioni 4 na shida nao naitaka. Mpigie sasa hivi.
Sasa Kendi, mimi sina namba yake.
Mama, kwa nini umenichukua mbio mbio tuondoke hapo na kutaka Kai atuone?
Mwanangu, unajua kwenye maisha kuna mambo mengi, hususan kwenye masuala mazima ya ndoa. Unapogundua una rafiki yako ama jirani yako yuko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, lakini ana mchepuko, huruhusiwi kusema swala hilo. Sikutaka Kai atuone wala agundue kama tumemsikia. Kwa hali hiyo ingemletea aibu kubwa sana.
Hivyo hatupaswi kuingilia maisha ya watu. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini alichokifanya Kai ni makosa makubwa sana.
Ndiyo, ni kweli ni makosa makubwa sana mwanangu. Na hii iwe funzo hata kwako. Unapogundua mtu ana mahusiano, ni mwiko kusema jambo la mtu. Unatakiwa ukae kimya, na hata ili tuliliona leo uwe nalo kimya kabisa. Fanya kama hujaona kitu au hujasikia kitu. Tufanye kilichotuleta. Tuache maisha ya watu na ndoa za watu mwanangu, sawa?
Aya, yamenizidia, aya, yameninogea.
Sasa upenzi gani jamani Sania? Jamani hata namba zake kweli huna jamani kweli. Ah, mimi hadi unanichosha sasa. Hivi una akili timamu? Mtu anataka kukupa milioni 4, namba hauna, hauna chochote. Ndio nini sasa? Ah, ni Sania wewe.
Halo.
Mangi, nipe sukari robo.
Habari.
Salama tu kipenzi changu, sijui unaendeleaje na wewe hali yako.
Mi mzima.
Mimi pia nashukuru Mungu maana nimekumisi sana. Nikataka nikusikie kipenzi changu sauti yako japo ni ukonge roho yangu mie, wallahi mtoto wewe. Oh.
Aya, asante. Nilikuwa nakwambia hivi, nilikuwa nataka tuonane.
Oh, kipenzi changu, hilo limeisha bwana. Eh? Mimi mwenyewe si unajua roho yangu iko kwako, eh? Sasa basi kipenzi changu, labda nikueleze, unapakumbuka pale ambapo tulikuwa tumekutana kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili pale tulipokutana? Siku ile nikaanza kubanisha banisha ukutani pale, mtoto mzuri, unakumbuka pale? Basi tukutane pale pale, utanikuta mimi, utanikuta kipenzi changu, wala sina shaka.
Sawa, haina shida.
Haya basi sawa kipenzi changu, nitafurahi nikikuona.
Aya.
Sasa BFF ulikuwa unaogopa nini eh? Yaani mtu mwenyewe anaonekana kabisa kakupenda. Ulikuwa unaogopa nini? Sikia nikwambie Sania. Yaani tukishafika pale tunaagiza vitu vya maana. Yaani tunaagiza vitu vya bei ya juu, sio miguu ya kuku, sio viazi. Yaani shemeji yetu ni tajiri bwana. Yaani ni ana mihela. Wewe fikiria namba tu milioni 4. Je, mkienda kulala mpaka asubuhi, si una milioni 10? Wewe shemeji, sijajuta kukufahamu. Nyanyuka twende. Nyanyuka tuondoke.
Kwa hiyo basi umeona sasa hivi ndo muda sahihi wa wewe kurudi nyumbani. Umelala nje. Napiga simu yako anapokea mwanamke. Hujali, upo sawa tu.
Nini sasa? Wewe kinachokuuma ni nini hapo? Ndiyo nilikuwa kwa mwanamke, tena nilikuwa kwa Kendi.
Kendi?
Ya, nilikuwa kwa Kendi. Maana Kendi ndio first love wangu. Hivi Zuu, ukijiangalia kuanzia juu hadi chini, wewe una sifa na vigezo vya kuwa na mimi. Nachojua mimi wewe ni house girl tu. Yaani wewe ni kama mpita njia tu ulidandia gari la kishua ambalo halikuhusu. Kendi ndo mwanamke wangu wa maisha na sio wewe. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Kendi ndo mke wangu. Yaani wewe ndo chanzo cha kuvunja ndoa yangu mimi na Kendi.
Basa!
Baba Sahil, mimi sio Baba Sahil. Wewe bwana kwa kinganizi unakosa muelewa. Yaani Zuu, wewe utabaki kuwa house girl tu. Yaani wewe ni wa shamba. Huna haja ya kuwa mke wangu. Usijifananishe na Kendi. Kendi sio level yako. Mbona kwa sio muelewa wewe? Kendi ni mke wangu mimi na sio wewe. Wewe umedandia tu gari juu kwa juu. Sikupendi Zuu, nakuchukia. Wewe ndo chanzo cha ndoa yangu ya Kendi kuvunjika. Umenipotezea kipenzi changu cha maisha Zuu, sikupendi. Mbona kwa sio muelewa wewe?
Naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini.
Twende. Jamani, mlikutana hapa? Sasa wewe, hapa gari inapita, mbona kwa tunaona vichochoro chochoro tu, hamna barabara?
Kendi jamani, mimi kusema ukweli tangia nikutane naye sijawahi kumuona na gari.
Sawa, basi mpigie maana tunazidi kuchelewa.
Mangi, nipe sukari.
Emwe tupishe bwana wewe, sukari robo ndo kitu gani? Sisi hapa tunamsubiria shemeji yetu mwenye hela zake mjini, mwenye majumba yake, sio na misulisuli yako hapa. Tunaisubiria milioni 4 hapa tuliposimama. Na sio hilo tu, jambo lingine. Mimi mwenyewe na mume wangu ambaye mwenye hela zake mjini, Baba Krish, kwa taarifa yako, liangalie kwanza. Msanii, achana ili chizi chizi taila taila, mpigie shemeji. Mpigie.
Kendi jamani, wewe na una mdomo. Huyu ndio shemeji yako.
Nilikwambia mimi shemeji, Belina sio mwanamke. Hakikisha kuwa hujanitaja.
Shani, una utani na mimi? Nakuuliza, una utani na mimi? Wao unitambui vizuri eh? Na kama unitambui, waulize wanaonitambua mie. Wakati unanipigia simu, tambua nimeacha mambo yangu kibao na niliamini simu yako ina uhakika. Nimefika mpaka nyumbani kwako, nimeingia mpaka ndani, sijamuona Belina wala sijamuona huyo mwanaume. Ulikuwa na maana gani?
Hakuna mwanaume? Sasa inawezekanaje kusiwe na mwanaume wakati Belina mwenyewe ameniweka hapa, yeye kaenda kwangu na mwanaume mwingine? Unasemaje tena hakuna mwanaume?
Sikiza Shani, mimi unajua mafia eh? Mimi ni mafia kabisa. Nimefika mule ndani, hakuna dalili yoyote ya kuwa humo ndani kuna mtu. Wewe una mpango wa kutugombanisha, si ndio? Una mpango wa kutugombanisha?
Sikiliza shemeji, mimi ni rafiki yake Belina. Belina ana mwanaume mwingine anaitwa Kai.
Samahani shemeji.
Endelea shemeji yangu kunibomoa.
Hamna bwana shemeji.
Ah, shemeji. Sasa shemeji yangu na kipenzi changu Habibti, mmekaa muda mrefu hapa kunisubiri eh?
Hatujakata muda mrefu. Ni sasa hivi tumefika tunaenda unaingia.
Eh? Unajua gari yangu nimepaki mbali kidogo afu nimepeka gereji tu nimepaki, niko gereji. Kwa hiyo huku njia zenyewe sio nzuri huku. Nikaona sasa nipaki huku kidogo alafu mimi nije niwachukue niwapeleke nyumbani kidogo niwatembeze tembeze. Ili mradi maisha mengine yaendelee sawa?
Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo niwapeleke nyumbani sasa.
Sasa hivi twende.
Haya twendeni. Sasa haya twendeni basi. Tupite njia hii hapa.
Ah, huko eh.
Huko huko utajua Mungu yupo au hayupo leo.
Belina ana mwanaume mwingine anaitwa Kai shemeji. Mimi siwezi kukudanganya wewe.
Belina yupi mwenye mahusiano na mwanaume mwingine anayetambulika kwa jina la Kai?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza.
Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.